Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube, na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza na haujawahi kusubscribe kwenye channel yangu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa kwenye eneo ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na mafundisho pindi ninapoyaweka hapa kwenye channel yangu ya YouTube. Na hongera sana kwa siku 7 za kufunga na kuomba. Wewe ambaye umeamua kwa siku 7 utayaombea mahusiano yako. Mahusiano yako ambayo naamini ni mahusiano ambayo ya kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo umefanya uamuzi ambao ni mzuri sana. Tunayalinda mambo ambayo tunayapenda kwa kuyaombea. Unampenda huyo mwenza wako mtarajiwa, lazima umuombee. Unampenda huyo mke wako mtarajiwa, lazima utamuombea. Unampenda huyo mume wako mtarajiwa, lazima utamuombea. Kwa hiyo maombi ni ishara ya upendo kwa kila kitu ambacho tunakipenda. Kwa hiyo unatamani kuona mkifika kwenye ndoa, lazima uombe, kwa sababu adui siku zote yeye hapendi ndoa. Shetani yeye anatamani kuona mkivurugana. Shetani yeye anapenda mkiishia njiani na sio tu kufikia hatima ya ndoa. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano kwa lengo la kuingia kwenye ndoa, tena ndoa ambayo ya kumpendeza Mungu, lazima adui awavuruge na kuwachanganya. Usipokuwa makini na kusimama imara na kufunga na kuomba, basi kamwe hautaweza kufikia kwenye ndoa, kwa sababu adui atafanya mpango wote tu awaangushe. Kwa hiyo hongera sana, hakikisha kwa siku zote 7 unashiriki vizuri kufunga na kuomba, ili Mungu aweze kutenda mambo makubwa kwako kwa habari ya mahusiano yako, kwa habari ya mume wako mtarajiwa, kwa habari ya mke wako mtarajiwa. Tunamuomba Mungu ili aweze kutuongoza. Kwa akili zetu peke yetu hatuwezi. Wengine wapo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, kwa hiyo wanahitaji neema ya Mungu na nguvu ya kufanya maamuzi. Wengine wanafahamu kabisa wapo kwenye mahusiano ambayo ni mabovu, lakini wanashindwa kutoka. Kwa hiyo wanahitaji neema ya Mungu, wanahitaji nguvu za Mungu ziwatoe huko ili waweze kwenda kwenye mahusiano yao ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kupitia maombi haya ya siku 7, Mungu atafanya maajabu na makubwa kwenye mahusiano yako. Usiogope kuomba, hakikisha unaomba. Leo ni siku ya kwanza ya kuombea mahusiano yetu. Kwa hiyo na ombi letu la siku ya leo ni kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako mtarajiwa. Mshukuru Mungu. Huenda unaye au hauna, lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwenza wako mtarajiwa. Tunatanguliza shukurani kwa Mungu hata kama hatuoni. Huenda hauna mtu kabisa, lakini mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu mtarajiwa, ninakushukuru kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, shukurani ni sauti ya imani. Hata kama hayupo, lakini unaamini kwenye ulimwengu wa roho mke wako yupo, mume wako yupo. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mke wako mtarajiwa, huyo mume wako mtarajiwa. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Si hauna, mwambie Mungu asante kwa kunipatia mke ambaye ni mzuri, kwa kunipatia mume ambaye ni mzuri. Mshukuru Mungu. Na wewe ambaye upo tayari kwenye mahusiano, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya huyo mtu ambaye umenipatia. Mwambie Mungu asante, asante kwa huyo mtu, asante kwa ajili ya huyo mke wangu mtarajiwa, asante kwa ajili ya huyo mume wangu mtarajiwa. Mshukuru Mungu kwa yote. Huenda amekufanyia mazuri sana. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, asante kwa yote. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwenza wangu huyu mtarajiwa, asante. Asante. Yaani mshukuru Mungu kwa kuwa aliruhusu akaa na wewe. Mshukuru kwa namna ambavyo unaweza. Sisi lazima tuwe na mioyo ya shukurani mbele za Mungu. Hatuwezi tukaingia tu kwa maombi mengi kwa Mungu, mahitaji mengi kwa Mungu. Lazima tuanze kwa kumshukuru. Mungu naye anapenda kushukuriwa. Huwezi tu kumwendea rafiki yako ukaanza kumdai Kwenye ana mahitaji mengi, lazima hata umshukuru, umsifu, umpongeze, hivi vitu kama hivyo, alafu ndipo utakapoanza kupeleka mahitaji yako. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni lazima. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kwa kuwa unaenda kunipa mwenza ambaye nitamfurahia. Mwambie Mungu asante kwa kuwa mwaka 2025 nitapata mahusiano ambayo yatanipeleka hadi kwenye ndoa. Kwa hiyo ukimaliza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako huyo mtarajiwa, inakupa kazi moja. Hii kazi ni muhimu sana, hakikisha unafanya hivyo. Kwa hiyo najua yapo mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo uliopo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukishamaliza tu kumshukuru Mungu, sasa unaweza kumshukuru huyo mume au mke wako mtarajiwa, wewe ambaye tayari sasa unaye. Mshukuru Mungu. Mshukuru sasa. Tumeshamshukuru Mungu, sasa mshukuru yeye kwa kumwandikia. Hebu leo mwandikie SMS. Unaweza kumwandikia SMS, unaweza kumpigia simu. Mweleze ni jinsi gani unampenda, na kama yapo mambo mazuri anayoyafanya kwako, unaweza kumshukuru. Unaweza kumshukuru hata kwa mambo ambayo hajayafanya, utampa kumgusa moyo wake. Mshukuru kwa maneno mazuri yatakayogusa moyo wake. Hii inategemea na wewe huwa unazungumza naye vipi. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mwandikie. Unajua tupo kwenye mahusiano, watu tupo kwenye mahusiano, lakini watu wengi ni wagumu kushukuru. Mwenzako labda anakununulia vocha, labda anakupigia simu, anakujulia hali, anakupenda, ukiumwa anakujulia hali, anakuletea matunda, hata kama ni vitu vidogo vidogo. Jifunze kuwa na moyo wa shukurani. Hizo zawadi ndogo ndogo anakuletea, mshukuru. Mwambie asante. Asante kwa hiki ulichoniletea. Asante kwa hiki ulichokifanya. Kwa watu wengi wapo kwenye mahusiano lakini ni wagumu kuwashukuru wenzao. Hebu huo moyo uue, yani ufe leo. Na wengine hata hivi unanisikiliza lakini bado unapata ukakasi wa kumwandikia mwenzako maneno ya kumshukuru. Hebu ondoa hiyo roho ndani yako, sijui niseme ni roho gani. Hebu ondoa hiyo roho isiyokuwa na shukurani. Hebu mwandikie. Unapomshukuru mtu bwana, anajisikia vizuri. Unapomshukuru mtu kwa yale ambayo anayafanya, anajisikia vizuri. Anaona kweli na yeye yuko na mtu ambaye anatambua na kuthamini mchango kwa yale mambo ambayo anayafanya. Kwa unapomshukuru kwa yale madogo ambayo anayafanya, hata kama anakufanyia vitu vidogo vidogo tu, mshukuru kwa hayo. Unapomshukuru kwa hayo madogo, unampa nguvu na nafasi ya yeye kutenda mambo makubwa zaidi kwako. Kwa hiyo mshukuru, mwandikie. Mwandikie. Kwa unaweza kumwandikia labda na kushukuru sana kwa jinsi ambavyo mnanipenda kila siku na kunijali, na mengine mengi kadri utakavyoweza kumshukuru. Kufanya hivyo unaonyesha shukurani za dhati kwake na utampa nafasi ya kutenda mema zaidi kwako. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Huenda umeachwa, unasikiliza mwongozo wa maombi haya, umeachwa, una maumivu makali, lakini bado mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuruhusu mimi kupitia haya. Mwambie Mungu asante kwa kuruhusu mimi kuachwa. Mwambie Mungu asante kwa kuruhusu mimi kupita hapa. Mshukuru Mungu na muamini Mungu atakupatia mtu mzuri. Usianze kuona kwamba upo kwenye dunia haifai, kwa nini uishi? Wewe, Mungu ana mtu mzuri kwa ajili yako. Yule amekuacha ni kwa sababu tu ameshindwa kuendana na wewe. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba atakupatia mtu mwingine mzuri. Usizire ukaacha kwenda kwenye nyumba ya ibada, ukaacha kwenda kanisani eti kisa, eti kwa sababu umeachwa. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, shukurani ni tendo la imani. Basi naomba nikuombee kwa haya maombi ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Mungu, asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu ambaye amekushukuru wewe kwa ajili ya mke wake mtarajiwa, mume wake mtarajiwa. Mungu, asante kwa moyo wake mzuri wa shukurani mbele zako. Mungu, mtangulie na umpiganie na umwezeshe kwa hizi siku 7 za kuombea mahusiano yake. Mungu, mtangulie, asizimie wala kuishia njiani. Mpe nguvu ya kuendelea mbele, mpe nguvu ya kusonga mbele, mpe nguvu ya kuombea mahusiano yake bila kuchoka. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu mwezeshe, Mungu msaidie, mpe nguvu ya kuendelea mbele, asichoke kwa habari ya kufunga na kuomba. Isifike muda akasema nimechoka. Mpe nguvu ya kuombea mahusiano yake, na zaidi ya yote Mungu, macho yake ya rohoni na yaombea yaweze kufunguliwa. Mungu umtangulie, mfungue macho yake ya rohoni, mfungue macho yake ya rohoni, aweze kuona mambo ya rohoni kwa habari ya mahusiano yake, aweze kuona mambo ya rohoni, asione tu kwamba yupo kwenye mahusiano, bali Mungu Roho Mtakatifu kamuongoze kama ni mahusiano sahihi ama sio sahihi. Mungu wa mbinguni mtangulie, Mungu wa mbinguni mpiganie, asikae tu kwenye mahusiano eti kwa sababu fulani yupo kwenye mahusiano na yeye akae kwenye mahusiano. Bali akae kwenye mahusiano kwa sababu ya kwamba anakwenda kuingia kwenye ndoa na sio mahusiano ya kupoteza muda. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie. Inamuombea Mungu, mpe nguvu ya kuomba, mpe nguvu ya kuombea mahusiano yake, asichoke kila siku. Mungu mtangulie mpaka siku ya 7, asizimie wala kuishia njiani, katika jina la Yesu. Inakataa kila uchovu, inakataa kila uvivu wa kuomba kwa jina la Yesu. Mungu, inamuombea huyu mtu anayenisikiliza, mpe nguvu ya kuomba, mpe nguvu ya kuomba siku zote 7, mpe nguvu ya kuomba, mpe nguvu ya kuomba, asichoke wala kuzimia. Mifupa yake, misuli yake, mwili wake wote, mfumo wake wote wa mwili utie nguvu Baba. Mpe nguvu ya kuomba, sio tu kuomba, mpe nguvu ya kusoma neno lako, mpe nguvu ya kusoma neno lako. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie katika yote. Mpe nguvu ya kuendelea mbele, mpe nguvu ya kusonga mbele kwa habari ya mahusiano yake. Mtangulie aweze kuomba, mpe nguvu ya kuomba, asichoke wala kuzimia njiani. Roho Mtakatifu mgange moyo wake. Kuna yupo ambaye anapitia maumivu, ameachwa, ameachika, ana maumivu makali ndani ya moyo wake. Mungu mgange moyo wake, ile amani ipitayo fahamu zote yako Yesu Kristo ikamjaze moyo wake na kumuhifadhi. Yeyote anayepitia maumivu kwa sababu ya mahusiano, Mungu mpe faraja ndani ya moyo wake, mpe faraja ndani ya moyo wake na umuongoze kwenye mahusiano mengine mazuri katika jina la Yesu. Mungu mtangulie, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, gange moyo wake, gange moyo wake. Mwingine ameumizwa, haoni tena wala hana hamu, haamini tena kwamba kuna watu sahihi. Mungu mrejeshe imani, rejesha imani ndani yake na umpatie mtu mzuri ambaye atasema nilikuwa wapi siku zote sikumpata huyu mtu. Mungu, naamini kwenye ghala lako Mungu bado wapo wanaume wazuri, bado wapo wanawake wazuri. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie katika jina la Yesu. Mungu nasema ni asante. Mungu mtangulie na kumpigania na kumwezesha siku zote. Inakushukuru Mungu kwa siku njema ya leo ya kwanza katika jina la Yesu. Amen. Kama umenisikiliza na kushiriki maombi haya siku ya kwanza mpaka mwisho mahali hapo wanisikia, basi komenti hapa YouTube kwa kuandika Mungu nakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu mtarajiwa. Amen.